Ujumbe ambao tunakwenda kushiriki asubuhi ya leo nasema kwamba ibada ya kusifu na kuabudu yenye maana, au ibada ya kusifu na kuabudu yenye tija. Haleluya. Tumekuwa na ibada za kusifu na kuabudu kama tradition, kama mazoea, lakini ifike hatua sasa ibada hii ya kusifu na kuabudu isiwe ya mazoea kwako, iwe ni ibada ambayo ina tija, iwe ni ibada ambayo ina maana. Kwa neema ya Mungu tutakwenda kushiriki mambo machache ambayo yataifanya sasa ibada hii ya kusifu na kuabudu iwe ya maana katika maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo naomba unisikilize kwa makini na tuweze kwenda pamoja, ili sasa ibada hizi za kusifu na kuabudu ambalo kanisa letu imeona ni za muhimu sana, ikatenga kila Jumapili mojawapo katika mwezi, isiwe ni kama vile ibada ya mazoea au isiwe ni kama ni kupoteza muda, kwa sababu kuna baadhi ya watu hata kwenye mindset zao wameshajua ile ibada ya praise and worship tunakwenda kucheza cheza tunakuruka, afu yani unajua hata Biblia wa baby. Naweza nikaona Biblia yako imenyanyua juu, uliobeba Biblia. Usinibebee simu, simu sio Biblia, simu na Biblia ni Biblia. Na mnaotumia simu za kwenye Biblia mwe makini sana, kuna uchakachuzi mwingi, lakini mimi mwenyewe sometimes natumia, lakini kuna uchakachuzi mwingi sana, kwa hiyo kuwa makini sana. Kwa hiyo ujumbe ambao tunakwenda kushiriki ni kwamba ibada ya kusifu na kuabudu yenye maana au yenye tija katika maisha yako. Ni somo pana, lakini nimechukua kipande kidogo au subtopic ambayo inasema kwamba ni lazima umjue Mungu unayemsifu na kumwabudu. Kama unashiriki ibada ya kusifu na kuabudu wakati haumjui huyo Mungu unayemsifu na kuabudu, ni kwamba unapoteza muda bure. Kwa hiyo jambo la kwanza na la msingi kabisa ni lazima umjue ni nani unayemsifu na kumwabudu. Hiyo italeta maana na kufanya ibada ya sifa na kuabudu iwe na maana kwako. Na maandiko yetu yanatoka katika kitabu cha Zaburi sura ya 148 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14. Nitaomba msomaji mzuri wa Biblia anisaidie kuweza kusoma. Nitakuwa kwa sababu ya muda sitasoma maandiko yote, lakini nitafocus kwenye mstari wa 11 mpaka wa 13. Lakini kwa muda wako soma maandiko yote hayo. Zaburi sura ya 148 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14. Ambaye amefika naomba nisaidie kusoma kuanzia mstari wa 11 mpaka mstari wa 13. Zaburi sura ya 148 nisaidie kusoma mstari wa 11 mpaka wa 13. Lakini kwa wakati wako soma mistari yote wa kwanza mpaka wa 14.
Mstari wa 11 inasema, wafalme wa dunia na watu wote wakuu na makadhi wote wa dunia, vijana waume na wanawali, wazee na watoto, na walisifu jina la Bwana, maana jina lake peke yake limetukuka.
Aya, twende kwa pause. Tunaanza mstari wa 11. Tusikilize tunavyokwenda.
Wafalme wa dunia
Wafalme wa dunia. Katika mstari huu nimesema tunaenda kwa pause, sawa? Kwa maana hiyo kuna makundi ya watu ambayo yanatajwa, ambayo yanatakiwa kumsifu Bwana. Haleluya. Sasa naomba usikilize kwa umakini kama na wewe umo katika hayo makundi ama haumo. Ili kama haumo, na unaweza ukatoka nje ukatake break alafu baadaye ukaja kurukaruka hapa ndani. Kwa hiyo kundi la kwanza limeanza kutajwa hapa, wafalme wa dunia. Tuendelee.
na watu wote wakuu
Na watu wote
na makadhi wote wa dunia,
na makadhi wote wa dunia. Anza kujievaluate. Umeshatajwa hapo, hujatajwa? Kuna kipengele cha watu wote. Sasa we kama ni mti, lakini ukisoma vipengele vingine mpaka miti pia imo. Tuendelee.
vijana waume
Vijana waume. Tuna vijana wa kiume humu ndani? Hebu nyosha mkono kama kuna vijana wa kiume humu ndani. Aya, kama tuna wanaume nyosha mkono. Haleluya. Ehe, tuendelee.
na wanawali wazee,
Na wanawali wazee.
wanawali na wanawali
Okay, na wanawali. Okay, wanawali mnawajua?
mabinti,
Okay.
alafu wazee
Wazee, tuna wazee humu ndani? Kwa hiyo hata kama ni mzee sio excuse ya kuto kumsifu Bwana. Haleluya.
na watoto,
Tuna watoto humu ndani? Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Bwana, watoto siku hizi. Watoto mpo? Bwana, inawezekana Sunday school ya zamani tofauti na sasa hivi. Ehe. Kwa hiyo na watoto hamna excuse ya kuto kumsifu Bwana. Tuendelee.
na walisifu jina la Bwana,
Na walisifu jina la Bwana. Kwa nini walisifu jina la Bwana?
maana jina lake peke yake limetukuka,
Haleluya. Kila mtu anapaswa kulisifu jina la Bwana kwa sababu jina la Bwana limetukuka. Malizia.
adhama yake ijuu ya nchi na mbingu.
Haleluya. Amina. Sasa huo ndio msingi au ndio maandiko ambayo yanatuongoza katika kusifu.
Key point katika maandiko haya ni kwamba hakuna mtu ambaye ana excuse ya kutokumsifu Mungu, bila kujalisha wewe ni mfalme au ni kijakazi, bila kujalisha wewe ni tajiri, wewe ni masikini, una hela au huna hela, ni manager, ni mfagiaji, hauna excuse katika kumsifu Mungu. Kwa nini nimesema hivi? Ina maana unavyoingia hapa ndani kwa ajili ya ibada ya kusifu na kuabudu, kwa ajili ya kumsifu Mungu, status yako unaiacha kule. Yaani usiingie humu ndani kwamba I'm the manager, I'm the professor, I'm the doctor. Yaani kuna watu wengine ukiamua kuwa unapiga jicho wakati wa kusifu na kuabudu, unamuona hata mtu ile sifu yake yani kimapozi hata ile makofi kupiga yani. Kwamba ukimuona tu unajua hii jamani ni manager sehemu fulani. Umeneja wako uache kule. Haleluya. Kwa sababu mstari Biblia inatuambia kwamba wafalme wa dunia hii, wewe ni mfalme. Huo meneja wako ndio tusababishe sisi tunatuletea mapozi humu. Tunamsifu Mungu ambaye ni zaidi ya wafalme, tunamsifu Mungu ambaye ni zaidi ya mameneja, tunamsifu Mungu ambaye ni zaidi ya mabosi wote. Kwa hiyo unapoingia hapa ndani kwa ajili ya kumsifu na kumwabudu Mungu, status yako peleka kule. Ukiingia humu wote tuko sawa. Umekuja na gari umepaki pale, umekuja na TZ11, TZ11 unajua? Umesugua kutoka nyumbani mpaka hapa. Tunapoingia hapa wote status yetu ni hiyo. Kwa hiyo tunapokuwa humu ndani wote tuko sawa mbele za nani? Na tuko hapa kwa ajili ya kumsifu na kumwabudu. Kwa hiyo kama unaona uko hapa kwa malengo mengine, ni vizuri ukatoka ili usiwe kikwazo cha wale ambao wako tayari kwa ajili ya kumsifu na kumwabudu Bwana. Haleluya. Ni lazima uamaanishe unapokuja kumsifu na kumwabudu Mungu. Si uje kumsifu Mungu kama mazoea, kama desturi, business as usual. No. Ni lazima umaanishe unapokuja kumsifu Mungu. Na ndio maana utashangaa mwingine wimbo wa kwanza tu unamuona mtu anarukaruka hapa. Usimshangae huyo mtu, anajua ni kwa nini anaruka hivyo mbele za Mungu wake. Haleluya. Sasa wewe kama huna sababu za kumrukia Mungu wako, basi kaa kule nje tu na utoke hata kule kwenye tenti, uje muda wa mambo ambayo unahisi yanakuhusu. Point ya msingi ambayo naikazia hapa ni kwamba unapokuja mbele za Bwana kusifu na kuabudu, status yako kule. Wakina dada wazee wa makeup mpo? Unamwona mtu yuko busy eti anabubujika, lakini baadaye anakumbuka kwamba poda imetoka hapa. Unamwona anaiadjust poda. Sometimes anaangalia na pembeni hivi, anatafuta kakioo, are you serious? You are not serious. Sawa? Unapokuja kumsifu Mungu, hebu jiachilie mbele za Bwana. Haleluya. Kuna watu mimi nawakubali sana humu ndani. Mr. Fungo sijui kama leo yupo. Yaani ikianza ibada ya sifa, bwana, utamuelewa yule jamaa yule. Lakini unaweza ukashangaa kwa nini anafanya hivyo. Anajua ni kwa nini anafanya hivyo. Na kuna vitu vichache ambavyo nitavieleza hapa mbele kwa upesi na kwa haraka sana. Sasa kuna maswali nimeweka kama matatu ya kujiuliza. Nimesema brainstorming questions au maswali ya tafakuri. Swali la kwanza, Mungu ni nani kwako? Yaani ili ibada yako ya sifa na kuabudu iwe na maana, ni lazima ujue Mungu ni nani kwako. Kama hujui Mungu ni nani kwako, ndio wewe utakuwa unakuja hapo unawashangaa kina Fungo. Kila step anapiga Fungo wewe unacheka tu, unaona kama vile comedy. Lakini huyo Fungo ambaye anaruka na kugaragara hapa, anajua Mungu ni nani kwake. Anajua Mungu ni wapi amemtoa na hapo wapi amemfikisha, na ni wapi Mungu anafanya nini? Anampeleka. Kwa hiyo ana kila sababu ya kuruka, ana kila sababu ya kucheza, ana kila sababu ya kumtukuza Mungu wake. Haleluya. Kwa hiyo hebu jiulize, Mungu ni nani kwako? Mungu anaweza akawa defined na kila mtu kutegemea na mazingira yake. Mimi naweza nikamwona Mungu kwangu ni mponyaji kwa sababu ameniponya kutoka katika magonjwa mazito ambayo yawezekana hata madaktari waliniambia kwamba haiwezekani. Yawezekana Mungu amenitoa katika lindi la umaskini ambalo hata mlo mmoja kwa siku kwangu ilikuwa ni shughuli. Kwangu mimi nitamuona kwamba Mungu ni mpaji. Yawezekana nilikuwa katikati ya maadui, watu wananipiga vita kila kona, wanatamani nife, lakini Mungu kanitetea na kunizingira. Kwa hiyo Mungu ni mlinzi kwangu. Kwa hiyo Mungu anaweza akawa defined kwako kutegemea na jinsi ambavyo amejidhihirisha kwako. Kwa hiyo nakuuliza wewe swali, Mungu ni nani kwako? Ukijua Mungu ni nani kwako, hautatuletea mapozi wakati wa kumsifu Mungu. Hautaleta swaga za ajabu ajabu wakati wa kumtukuza Mungu. Unapokwenda mbele za Mungu, hebu jiachilie mbele za Mungu ukijua kwamba Mungu ni nani kwako. Lakini swali la pili nimeuliza, je, kuna kitu ambacho ni cha msingi au ni cha muhimu ambacho Mungu ameshawahi kufanya kwenye maisha yako? Sasa anza kutafakari maisha yako. Ni wapi umetoka na mpaka sasa hivi upo? Je, hapo ulipo ni kwa akili zako mwenyewe? Hapo ulipo ni kwa nguvu zako mwenyewe? Ukitambua kwamba uko hapo kwa neema ya Mungu, basi tunapoanza kusifu na kumwabudu Mungu, utamsifu na kumtukuza huyu Mungu kwa namna ambayo haielezeki wala haiwezi kuwa defined.
Kuna kundi kubwa sana siku hizi, kuna watu wanaitwa chawa. Mmesha kusikia wanaitwa chawa? Nani amesha kusikia jina chawa? Sio chawa mdudu, yani binadamu hapo anaitwa chawa. Nione mkono wako kama umesha kusikia. Unajua wale machawa wanachokifanya ni kumsifu yule master wake. Kwa nini anamsifu? Anamsifu, vijana siku hizi wanasema ili apate maokoto. The more anavyosifu ndio jinsi anavyo, yaani yule bosi akisikia chawa wake huko mpaka anavua nguo, wakati mwingine anavua shati mtu na kitambi lake, lakini anamsifia mtu fulani. Ni kwamba anamsifia na kumtukuza yule mtu, lakini anajua ni kwa nini anafanya vile. Na msifu fulani, mwisho wa siku kuna kitu nakwenda kupata kutoka kwake. Vipi wewe kwa Mungu wako? Kama huyu chawa mpaka anagaragara barabarani kumsifu master wake, vipi wewe kwa Mungu wako? Kwa hiyo nategemea utakapoingia katika ibada ya kusifu na kuabudu, basi wewe uwe zaidi ya yule chawa anayemsifu bwana wake. Wewe unaye Mungu aliye hai. Wewe unaye Mungu aliyeumba viumbe vyote. Wewe unaye Mungu ambaye anajua in and out yako. Anajua kula kwako, anajua kuingia kwako, anajua kutoka kwako. Anajua plani ya maisha yako yote. Na ni yeye ndiyo mpaji wako. Kwa hiyo una kila sababu ya kumsifu Mungu kwa namna ya kipekee sana. Lakini swala tatu nikasema, je, una matarajio yoyote kwamba kuna jambo huyu Mungu atafanya katika maisha yako? Sasa kama kuna kitu Mungu ameshafanya katika maisha yako na kuna jambo unatarajia kwamba ipo siku Mungu atakuja kulifanyia, basi tunapokwenda katika kusifu na kuabudu, utakwenda kusifu kwa kumaanisha, ukijua kwamba Mungu huyu ipo siku atakuja kufanya kitu kwangu ambacho ni cha muhimu sana. Sasa nitaruka baadhi ya vitu kwa sababu ya muda, lakini nimesema kwamba Mungu ameamuru viumbe vyote, yaani viumbe hai na visivyo hai. Ukisoma ile maandiko ambayo nimekwambia ya Zaburi 148 mpaka mstari wa kwanza mpaka wa 14, utaona kuna makundi mbalimbali yametajwa mengi. Kwa hiyo hakuna kundi ambalo halina excuse ya kumsifu Mungu. Kwa maana hiyo wewe usipomsifu Mungu, basi haya makundi mengine yatainuka na kumsifu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimesema kwamba utamsifu na kumwabudu Mungu kwa ufasaha au kwa usahihi kutegemea na uelewa wako juu ya huyu Mungu. Kwa hiyo ile level ya unavyomuelewa Mungu ndio ambayo itadetermine ni kiwango gani cha sifa ambacho wewe unakifanya. Kwa hiyo hawa unaowaona wanarukaruka hapo, anajua ni wapi Mungu amemtoa mpaka amemfikisha hapo. Na ndio maana akifika wakati wa kusifu na kuabudu, haangalii watu wengine wanamwangalia vipi, haangalii watu wengine wanamjaji vipi. Ni mbali Mungu amemtoa, amemfikisha mahali ambapo anaona kwamba hakika bila Mungu nisingeweza kufika. Haleluya. Sasa nataka nikuandae, of course somo ni refu lakini sitaweza kulimaliza. Nataka nikuandae tunapokwenda kuingia katika ibada ya kusifu na kuabudu. Kuna vitu vingi sijavizungumza, lakini kwa sababu ya muda wangu umeshaisha, nitakwenda kuishia hapo. Lakini kitu ambacho nataka kusisitiza ni kwamba ni lazima umjue Mungu unayemsifu na kumwabudu ili ibada yako ya kusifu na kuabudu iweze kuwa na maana. Ninatamani ningeweza kuwa na sauti nzuri ya kuimbisha, kuna wimbo ningeweza kuimbisha, lakini sauti ndio kama mnavyoisikia. Haleluya. Kwa hiyo nitaimbisha wimbo huu kwa usaidizi wa Bwana Joel pale. Naomba wote tusimame pale tulipo. Na wakati huo timu ya kusifu na kuabudu itakuja hapa mbele kuendelea na hiyo session. Lakini naomba wakati unaimba wimbo huu, wimbo huu unaupenda sana. Ni wimbo ambao mimi mwenyewe unazungumza na maisha yangu. Unasema umenibeba. Kuna mahali ambapo Mungu amekutoa na amekufikisha, si kwa akili zako. Haleluya. Usije ukajidanganya kwamba hapo ulipo ni kwa akili zako. Hebu jaribu kutafakari, ni wangapi ambao ulianza nao safari na wameishia njiani? Ni wangapi ambao hata katika maisha ya kawaida tulikuwa nao hata hapa kanisani, sasa hivi ni marehemu, sio marehemu tu wa kiroho. Maana sije nikasema marehemu ukajua marehemu wa kiroho, kwamba wamekufa kabisa duniani hapa hawapo. Sasa ni kwa nini wewe mpaka leo hii upo? Kwa hiyo una kila sababu ya kumsifu na kumwabudu Mungu wako. Joel, ukiwa tayari naomba uruhusu tuendelee. Kwa hiyo wimbo huu nilitamani ni uimbishe mimi mwenyewe, lakini kwa sababu sauti yangu ndio kama vile siwezi kuimbisha, tutaimba kwa kifupi tu kwa msaada wa hawa jamaa hapa, alafu baada ya hapo praise and worship team itaendelea. Lakini wimbo huu usifate tu mapigo, sikiliza content ya huu wimbo na uimbe ukiwa unamaanisha. Haleluya. Basi karibu, naimbisha kwa